Makemboi wenye mko huko nje, kwani hamchanuangi majedidi wenye wanawajoin? Mnawachanga tu wapotee mkiona. Sasa ona aka. Aka si ni kajedidi tu kametoka hata kajashika rada. Kidogo kidogo tu kamepewa mimba. Kameachwa hapo, driver amepotea. Amekaacha kalee, kaanze kutulilia huku. Agent amekataa kutusaidia, serikali saidia, embassy imenifukuza. Na ni wewe tu mwenyewe ndio umepoteza focus. Umesahau kitu kenye kilikuleta huku, umeanza kufanya vitu za ujinga huku. Uachiwe hapo mimba sasa. Unadhani huyo driver atakusaidia kulea huyo mtoto? Utalea peke yako walai. Utalea peke yako. Jifunze kutoka kwa wengine by the way. Kidogo kidogo unataka kuabort hiyo mimba. Hauwezi enda kwa hospitali kwa sababu hauna documents, mimba inakuua. Ama unaenda kuzaa pale hivyo kwa nyumba, haujaenda kwa hospitali, unaletea wengine shida sasa. Unajua kuna msichana mwenye ameshikwa kwa sababu alikuwa anasaidia mwingine kuzaa, alafu huyo mwenye alikuwa anazaa akakufa. Bana, tujiheshimu, tufanye vitu zenye zilituleta huku. Vitu zingine hata sio maana by the way. Si must. Vitu zingine si must. Si ufanye tu kazi uende Kenya kama unatoka Kenya, kama unatoka Uganda, uende ukafanya mara zako kwa country yenu. Sasa unaleta raha kwa country ya wenyewe. Alafu mnaanza kutulilia huku social media, mmeteswa, mmesijui mmefanya nini, mmerepiwa na hujarepiwa, ni wewe mwenyewe umejipeleka. Mnafanya tunaharibiwa jina juu ya vitu za ujinga tu kama hizi zenye mnafanya. Kemboi mko huko nje, mko mnachanua wenye wanakuja huku wakiwa majedidi, wache kiherehere.